Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tunaondoka na ngao ya jamii, tunaondoka na Kangwanda, tunaondoka. Kuna watu wanabweka. Yaani kama tuliwaambia wao wanaokotana vile. Huwezi kwenda kuchukua ngao ya jamii ukiwa na wachezaji wako wa mikopo. Huwezi kwenda kuchukua wachezaji na wakati pesa iko benki. Sasa weka pesa benki, watu wanataka kuchukua pesa naenda kumchukua mwalimu. Watu wamepita na kichwa cha mwalimu anabweka tu. Na sisi tulivyoona anabweka kama sasa hapo hamjabweka, ngoja tukawabwekeshe vizuri Zanzibar kule. Yamebweka jana. Ala. Na hapo ana bahati. Yaani jana amebweka Mungu ana nafuu. Kaambia bado hamjasema. Na pale jana tumeamua kuwaziba pua moja. Tulikuwa tuna uwezo wa kuwaziba pua zote mbili. Sasa tumewaziba pua moja, bado pua nyingine. Sasa hii tutaiziba tarehe 10 mwezi wa 10. Tarehe 10 mwezi wa 10 unaenda kuiziba na pua ya pili. Mimi siwezi kufungwa na Doumbia. Yaani mimi nifungwa na Doumbia. Nimekwambiaje? Yaani watoto wa Mudi. Yaani hapo kama pilipili hoho kubwa kialiwashi. Hawana maajabu jana. Jana unaambia dakika 15 za kwanza zile yanakuja kama ng'ombe. Mna energy. Mnaweza kuhimili mikiki mikiki. Dakika 20 tu ulimi huu, ulimi ndala ambako unaburuza chini. Unajua yule Manqoba yule ni hatari. Yule kwanza akaona watoto wa Mudi anakuja kama punda. Akaona hawa wenyewe msiwapate hawa. Chezeni mpira kitabuni. Na ni kweli akacheza kama minguruwe pale. Mwisho wa siku dakika 20 pyeng, energy yote mafuta lita 2 chali. Kwamba sasa ngoja tuwapigie mpira kitabuni. La, tukawapigia mpira unome, mpira uyangasule. Kibabage nje. Yule Doumbia nje. Tukaona unaona wachezaji wa mikopo hao. Hiyo ndio shida mi wachezaji wa mikopo. Baba yule nani yule Kangwanda yule. Yule baba yule kile kichwa alichopiga kile kichwa kitaalamu kinaitwa kichwa kamshange. Vichwa kama vile baba vinapatikana Bernabeu kule kaka. Hatari baba, kile kichwa kwenda nacho kukopa mkopo benki, unapata mkopo moja kwa moja kaka. Na pale kama nani yule Kangwanda anakwambia hapo bado yani hapo bado sijaanza shughuli. Yani hicho kichwa hicho kawapa salamu tu. Hapo mwalimu hajacheza, Aziz Ki hajacheza. Sasa mwezi wa 10 angalia maumivu yanaenda kumgea. Baba tuliwaambia mwakani tena. Sasa tumeanza na ngao ya jamii. Unaambia dalili ya mvua ni mawingu. Tunaona sasa ngao ya jamii ile pale. Peng Jangwani hao waulize kule yamebweka jana bado hajasema. Sasa hapa tumeruhusu watoto wadogo wadogo ligi kuu Tanzania bara waanze ligi kuu. Sasa tunakutana kwenye pointi tatu muhimu muhimu. Yana kwenda kukutana wale wa haya, mimi nakutana na toto lake nani yule nani yule nani yule. Hawa wa Makonde na Ngwida na Mungo. Sasa yule ndani nikamuulize, msimu uliopita nilisumbuaga pale nikatoaga nani, nilipataga goli la penalty pale. Sasa msimu huu mwambie tupo na kina Shaulili afisa kuchomekea. Yule Ibrahim Doumbia mwenye jina jepesi kama mgogo, muda wote anamuomba Shalulile apige sefi. Shalulile akamwambia bwana tupige kwanza mpira. Chama anamuomba Kangwanda apige naye picha maana ndo mwalimu wake ujue yule. Kangwanda ndo nani mwalimu wa Chama pale. Chama muda wote anamwangalia Kangwanda tu. Akamwambia blaza naomba tupige sefi, akamwambia tutapiga baadaye. Na mimi siwezi kufungwa na nani Ibrahim nani Doumbia. Yaani katika wachezaji ambao wamepigwa mle. Sio unaelewa? Yaani mchezaji yule mle amepigwa. Mchezaji anapiga chenga mpaka anajipiga mwenyewe chumba na sebule. Sasa unaona kile kichwa alichopiga kile. Yaani mpaka yule Kangwanda akamwambia blaza na mimi uje unifundishe na mimi niwe napiga hivyo vichwa hapo. Sasa hapa sasa msimu huu utakwenda kushuhudia sasa long ranges blockbuster one is misery za Aziz Ki. Hapo utakwenda kukutana na kichwa kamshange cha Kangwanda. Hapo vipi mtoto wa Mudi, tukutane mwezi wa 10. Ligi kuu imeshaanza hivyo. Tuliwaambia na hivi nilivyoona mwalimu yule wanabweka bweka, nikamwambia bado hajabweka. Sasa eti sasa hivi wanapiga mahesabu, oh, kwa nini mwalimu kaondolewa? Mwalimu hataki kukopwa. Yaani dela ukope, nyanya ukope, unga ukope na mwalimu naye akopwe. Bo, mwalimu yule akawa na wazumu tu vijana wanapopiga pira winome pale. Na mwalimu jana alikuwa anaomba bwana kocha niingize hapo niwaonyeshe kazi hao. Mwalimu akamwambia doze doze, subiri mwezi wa 10. Sasa hiyo mwezi wa 10 mwalimu anacheza. Sasa hiyo balaa sasa la mtoto nitampelekea pira winome yule. Na wale wachezaji wake wale under 20 wale. Mimi nimekwambiaje? Hamna timu mna kwa watoto wa Mudi. Yaani energy ya kwanza tu angalia jana. Kumbe wanatumia nguvu kubwa, kumbe mafuta yenyewe lita 2. Angalia sasa wamecheza dakika ngapi? Wamecheza dakika za kwanza dakika 15 na dakika ya mwishoni dakika 90. Lakini hapa katikati hapa hamna lolote, hawana maajabu. Yule sasa hivi sio Simba tena. Yaani kawa paka mdogo mdogo, unamjua Simbilisi? Amekuwa Simbilisi mdogo mdogo. Ana maji sasa hivi tunalicheza tunavyotaka tu, namna tunalicheza tunavyotaka tu. Hamna timu mle. Kwa hiyo tunawauliza watoto wa Mudi bado tuendelee ama tuache kwanza?
Mashabiki wengi wanakuwa wanalalamika kuhusiana na migogoro ambayo ipo ndani ya timu yao, na wanasema migogoro ndiyo chanzo ambayo cha wao kupoteza mchezo. Pengine nyewe mnaweza mkawa mmetumia migogoro hiyo kama kuwa faida kwa upande wenu.
Ili muweze kuwasambaratisha vizuri.
Labda niwape ushauri wa bure, waambieni waache dharau, waache kumdharau mzee wa watu. Unaambia siku zote mwenyekiti atabaki kuwa mwenyekiti na muhuni atabaki kuwa muhuni. Hivi kati ya Mangungu na yule bosi wao Mudi yule si ndo muhuni kabisa yule. Tena yule ndiye atakuwa kamatwa apigwe makofi yule, kwa sababu moja kati ya mtu muhuni muhuni ni yule. Hivi ndugu yangu bwana nani Derrick, una shughuli yako nyumbani kwako, mwisho wa siku kuna mwenyekiti na huyu mpita njia. Hivi Mike utampa yupi ahutubie hiyo familia hapo?
Hapa heshima mwenyekiti.
Ehe, angalia juzi alivyokuwa anamtenga tenga kama minyama za mishikaki pale kwenye Simba Day. Muda wote Mangungu anamtenga tenga tu kama nyama za mishikaki. Sasa ile ndio dhambi inao watafuna. Sasa hivi baada ya kumlaumu yule Mudi yule muuni muuni yule, sasa hivi anashaanza kumuonyesha kidole Mangungu. Ah, Mangungu ndo amehusika kumleta Doumbia. Mwalimu nani yule Mangungu ndo amehusika wachezaji wanaokota okota. Sasa hivi Mangungu mpaka jana anaona aibu, amebaba watu kajibaza kwenye mabomba anaambiwa. Yaani anaona aibu maskini wa Mungu, anaomba defender ije imchukue pale. Watoto wa Mudi muda wote amemkodolea macho. Na wakati hajahusika hata kwenye kukumleta Doumbia pale, sijui nielewana. Wewe niambie, Doumbia nani yule Doumbia kahusika Mangungu kumleta hapa? Wanamtenga tenga mzee wa watu, mwisho wa siku anampa yule Mudi yule muuni muuni, anabaki kuwaongopea pale, oh milioni bilioni 30 zipo benki. Sasa wewe mwalimu huyo anawasumbua, mtaka kumkopa. Hiyo pesa unasema ipo benki, si ulete hiyo pesa tukambakize mwalimu. Yule katika watu ambao ni wahuni, yule ndo genge la wahuni kabisa, yule ndo muhuni kabisa. Yaani yule muhuni yule, yani yule ndo muhuni kabisa. Sasa wewe utasema hivi pesa nitakuwa uitumie ikuzoee au unaendelea kuhifadhi benki? Hebu wewe nakuuliza Derrick, pesa nitakuwa utumie ili ikuzoee au unaendelea kuhifadhi benki?
Pesa lazima niitumie.
Ehe. Sasa wao ukitaka kujua ile mitoto ipo kama yani kama mitoto. Angalia juzi wanaongopewa pale. Oh, pesa iko benki. Ah, viongozi wa Yanga kwambia kumbe nyewe mnaweka pesa benki. Unakuja kuchukua wewe tumchukue mwalimu. Alafu alivyokuwa majinga sasa. Bado organize na Wydad kule wao wanaongea na mwalimu. Na ndio maana kwenye Simba Day pale yule ame yule anawaongopea macho kwenye TV, macho kwenye TV. Mwalimu anaonekana anaongea tu, oh, nimeshamalizana na bado mimi ni mnyama. Mnyama na wakati umeshakuwa simbilizi. Watu wameenda kumbeba huko huko kambini. Wamepita. Yale amedondoshwa na kifuru fumbi. Ah, watoto Mudi hawana maajabu kaka. Waambieni akileta ujinga ujinga hata Ibasa Gate tunasepa naye. Watoto Mudi, unajua ile kauli ya Kikwete alosemaga wakimbeba Morrison na yeye tafuta palipo nona. Wewe umebeba, wewe umebeba mifupa, wewe umebeba mifupa, wewe beba steki. Sasa wale beba mifupa tumebeba steki. Wanabweka, alala, wanakwambia kambi yetu haina ulinzi, kambi yetu sisi inakuwaje mtu anakuja huko anachukua. Sasa tusije kuchukua mwalimu na wakati tunaona hana mkataba anataka kumkopa. We mwalimu kabisa umkope kwa chezaji lile la kimataifa unaenda kuna mkopa. Kwa hiyo tuwaambie na watoto wa Mudi kwamba wachezaji wa kukopa madhara yake ndo yale pale. Mwalimu ni mwananchi hapa sasa, mwalimu bado Aziz Ki na Aziz Ki tushamaliza tayari. Tushamaliza shughuli. Sasa tuliwaambia yule Kangwanda ni kule kwao na nani ni mchezaji bora, wakawa anabishabisha. Sasa ndio jana kaonyesha kwamba mimi ni mwamba kweli kweli. Vile vichwa kama vile nenda katafute duniani kote vinapigwa sehemu gani? Vinapigwa Bernabeu kule. Baba kwa kikosi nilichokuwa nacho. Haki ya Mungu mimi ingekuwa halali yangu. Nakaa hapa Tanzania kwa sababu ya Utanzania tu. Sema kwa sababu Manqoba alisema anataka tuletee ligi ya mabingwa, ila mimi na imani kabisa ligi ya mabingwa ndio. Lakini kama ingekuwa ya halali yangu mimi hapa, ningeenda kucheza Bundesliga ama La Liga kule kaka. Kwa kikosi nilichokuwa nacho kaka. Bwana mwakani tena.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Bwana waambie watoto wa Mudi. Wapo, yani wapo kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.